Ile kitu rais watu hawajakwambia katika wodi hii, this is the first tarmac. Lami ya kwanza kabisa kuanzia uhuru mwaka wa 2063. Ni kweli si kweli? Imekuja wakati wa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Your Excellency, kuna kitu kingine sijakwambia. Jaribuni hii. Hii ndiyo madini hapa, ballast imejenga Lamu Port. Hii imejenga Mombasa Port. Ballast hii imejenga bandari mpaka South Africa. Watu wa Jaribuni hawajawahi kupata royalty hata siku moja. Mara ya kwanza juzi tuliwaletea hapa shilingi milioni 17 chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia kitu. Kumekuwa na marais, kumekuwa na Kenyatta Senior, Kenyatta Junior, Kibaki ndani, Uhuru. Haya ambayo yanafanyika sasa hivi yanafanyika katika serikali ya William. Panapokuja wema twalipa nini? Panapokuja wema twalipa nini? Sasa munihakikishie, muhakikishie bosi wangu 2027 mambo ni 2 2 2. Hapo mbele tutajipanga, hapo mbele. Hapo mbele. Ni kweli si kweli? Hapo wapi? Lakini kwa sasa ni William Samoei Ruto.
Hapa Jaribuni mimi si mgeni, nimetembea hapa miaka mingi na nakubaliana na wenzangu kutoka dunia iumbwe, hii ndiyo lami ya kwanza. Ni kweli si kweli? Na hii lami rais ameleta hajaleta? Rais ameleta hajaleta? Alafu jambo la pili, Mheshimiwa Rais, uwekezaji ambao leo umeweka jiwe ya msingi na miradi mingi ambayo inaendelea, ni dhahiri kubwa kwamba serikali yako imeweka pwani katikati ya maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukiwa wanapwani, tukiwa viongozi, tuko timamu, tunaangalia na tunajua 2027 Mheshimiwa Rais uendelee ili na sisi maendeleo yaendelee. Aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Tunaelewa kwamba kuna wengine ambao hawana sera, kuna wengine ambao hawana mfano, walikuwa mamlakani na hivi sasa wamebobea kuwagawanya wananchi, wamebobea kutuambia ngonjera, wamebobea kutueleza hadithi na wamebobea kutuletea vinyago na vikaragosi. Sisi wananchi wa pwani tuko timamu na tuko na Mheshimiwa William Ruto. Ruto aendelee asiendelee? Hebu mnionyeshe two term ya rais, two term ya rais, aendelee asiendelee? Mwenyezi Mungu awabariki.
Muungwana huonesha kwa vitendo, sio kwa maneno. Muungwana huonesha kwa maneno, kwa vitendo, sio kwa maneno. Lao tungelikaa kuanzia Disemba mpaka leo tukawa tunatukana, tunatusiana, tungelikuwa leo hatujafungua nafasi za watu 50,000 kuwa pale. Pili, Your Excellency, angalia faida na furaha ya watu kufanya kazi pamoja. Ndugu yangu Gideon, ndugu yangu Hassan Ali Joho, under your guidance, hawa waungwana watu walipoona ya kwa hapa maradhi, vumbi, watoto wagonjwa kila siku, watu ambao kwamba wamezikwa, wakasema ya kwa lazima serikali kuu, serikali ya county, watu wakaweza kushirikiana, wakakukonsult. Leo hii nawapatia kongole ndugu zangu wawili, and I congratulate you. Hakuna hata peni moja la serikali lililotumika. Leo tuna makilomita ya lami ambayo kwamba yako hapa. Jameni, hii afya yetu na ndimi zetu, tukae tutukanane ama tuweze kuwahudumikia nyinyi? Ndimi zetu tukae tuwekeane chuki ama tuzidi kupendana?
Ndimi zetu na nyoyo zetu, tukae tuangaliane watu wetu kwa huruma, ama tukae na kuangalia watu wetu na kuwahadaa? Sasa mimi unajua, mimi kulikuwa na mkutano ule wa chama chetu cha ODM kuunga mkono wa broad based. Your Excellency, leo acha niseme mbele za watu, mimi kama kiongozi wa kwanza ambao niko katika ile Central Committee, mimi ndio yule wa kwanza nilisema I want it on record ya kwa hii broad based tuendelee na lazima tuweke sahihi. Tukifika katika KICC nikaa mmoja wao kuweza kunegotiate zile 10 point agenda, nikakaa na tukaweza kuiweka, ukaweka sahihi. We are in this broad based to stay. Usisikie jambo lolote, you are getting it from me. Tuko, mimi nataka watu wanyoshe, atunyoshe mkono namna hii. Nataka watu wanyoshe mikono namna hii. Wangapi wanakubaliana ya kuwa tuko katika broad base na ikifika mwaka 2027 tunaendelea na safari? Wangapi wanakubaliana? Mimi nimemaliza kesi, twende Mombasa bwana.
Tulipofunga hii barabara na wananchi tulitishwa. Oh, rais amesema, oh. Mimi nikakuja nikaambia raia hiyo ni urongo, rais namjua hapendi wananchi wateswe na vumbi. Kama si tulisema hivyo? Na si imejengwa. Na Mheshimiwa Rais, nimekudokezea kwa mbali, iko mahali ingine tutafunga hivi karibuni. 2 3 mpaka wajenge kama hii. Ndio tuwaachilie. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, tumeshukuru sana Wizara ya Mining kwa kutuunga mkono, tukasimama pamoja kujenga hii. Na wale wafadhili, yule mwenyekiti siku moja alikuwa ana resign, yako wapi mwenyekiti? Alikuwa ana resign, alikuwa amekazwa hapa na wananchi. Huyu mzee akasema hata kazi ya uchama ni hataki tena. Njoo hapa karibu usalimie wananchi. Akasema hata kazi ya uchama ni hataki tena. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Ganze tuna madini ya mining ya hii ya kokoto, tuna manganese na tuna madini mengi, lakini bado wananchi wamekuwa wakiteseka sana. Na hii ushirikiano wa sisi na serikali ya kitaifa tutahakikisha kwamba mambo yanabadilika hapa, si ndivyo? Si rais amewambia leo vile tumefanya kule Vipingo, na tayari nimeongea nao wafadhili, tumekubaliana wiki hizi zijazo tutakuwa na mkutano tu recruit vijana wetu, hata kama ni 10,000 watuletee walimu tuweke kwa VCT, mradi ukiiva vijana wa Kilifi wawe tayari kufanya kazi. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi niko na plan ya hii Kilifi. Kuna watu wengi watawapatia story hawana plan. Mimi niko na plan. Ndio tumejenga hiyo barabara, tumeweka viwanda na mambo mengine mengi ambayo yatabadilisha kaunti yetu. Na vile amesema rais, tunashirikiana serikali ya kaunti na ya kitaifa ili tuweke maendeleo kwa wananchi wetu, si ndio? Katiba inasema serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa zitafanya kazi pamoja ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Na hapa rais ameuliza na mimi nauliza, mnasema tushirikiane na serikali kuu tulete maendeleo kwa wananchi, ama wangapi wanasema tushirikiane na serikali tulete maendeleo kwa wananchi? Bas, so niwaulize tena, mmesema Ruto ni? Ruto ni? Wacha nione kwa kidole, kwa kidole, kwa kidole wala anasema.
Ladies and gentlemen, now to the awards. These are not mere titles etched in gold or certificates framed on walls. They are the industry's heartfelt applause for higher standards, the peer-to-peer's nod of respect that says, you have elevated us. Congratulations to our winners. Your Excellencies inspires. But in my view, I say this with conviction, there are no losers here today, only winners. Because when an industry gathers like this, united in pursuit of quality, it is not just a win for the millers or the brands. It is a victory for every Kenyan child breaking bread at dawn, for every farmer tilling soil, and for a nation that stands taller, healthier, and Hungrier for tomorrow. Let this ceremony ignite us. Let it remind us that food sufficiency is our launchpad, which protects with projects like the Galana Kulalu Blooming, innovations like KMFI scaling, and spirits like yours leading, we will not only feed our people, but we will fuel their future. So let me thank you. Let me also say God bless the Republic of Kenya, God bless Africa, and God bless the world. I'm ready to give the awards.
Mombasa Maize Millers. With you, come on now.
For the champions, for the champions, stand up.
Gentlemen, this award, this next set of awards, honors the overall top performing brands recognized through their self-assessment results.
Stand up for the champions, for the champions.
Company Awards celebrate progress, determination, and the commitment.
Overall company. Celebration. Third place. Kitui. Unga Group PLC. Well done. Well done.
Oh, makofi tafadhali. Well done, well done, well done.
Wow. A selfie moment there. Well done.
Coffee tafadhali. Celebrating
our Prime Cabinet Secretary. Thank you so much for your leadership, your commitment. Asante sana. Excellent. Thank you so much.
True honor and privilege to introduce our chief guest, the Prime Cabinet Secretary. His Excellency is a statesman of long and distinguished landscape. Today, as Prime Cabinet Secretary, he
The issue about stunting has been quite a big issue in the
that safeguard the health and well-being of Kenyans. Your
Through Millers for Nutrition, Ministry of Health, the Ministry of Agriculture.
Changes.
Millers for families. Millers for children. Millers for
Quality. More nutrients. In a moment, ladies and gentlemen, Mr. Moore.